Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Wote tulikuwa kwenye line tunataka tuhudumiwe bana.
Ehe. Eh.
Yeah. Sasa network design kama ilikuwa inakatakata hivi.
Inakata. Ehe.
Kwa tukawa tumesimama kama dakika 20 hivi tumesimama kwenye line tunasubiri.
Eh. Eh. Kwa hiyo zile dakika 20 ukazitumia vizuri.
Nikasema hapa hapa sijui nikandamize.
Ah.
Nikamshtua, wewe vipi shwari?
Mambo vipi?
Unaenda kuweka kutoa? Ah, mimi na mambo yangu. Ah, vipi? Chambao ni. Kwa tukakaa ile network ile kama inaboa watu.
Mm.
Kwa bidi tuongee shwari, ambaye apenda muziki yako.
Eh. Yeah. Kwa ulijua ni msanii.
Sio basi unamjua msanii ambaye apenda muziki wako, unapenda unavyoimba.
Ukamwambia unapenda mziki wake. Mm.
Alafu kwa wakati naongea naye na download nyimbo, nikamwambia sio na hii na hii na hii.
Ah! Ah!
Kwa design
Mwanangu mbaya eh?
akaanza kulegea na anarudi sasa. Aha, kwa hiyo unayo hiyo na nyingine mpya inaitwaje pale pale faster na download ile.
Akarudi. Shabiki huyo.
Shabiki. Kitu kikakubali kule line tukawa tunaitwa.
Eh.
Kabla hajaenda kama watu wawili, yeye alikuwa mbele yangu.
Mm.
Kama watu wawili kufika pale kuhudumiwa.
Mm.
Nikamshtua, nikamwambia vipi? Naweza kupata contact yako?
Eh.
Sawa, contact. Ah, wewe ni follow tu Instagram na Twitter.
Ah. Kwa ustaa gani?
Nikamwambia ina noma, nitajie na nili.
Eh.
Akaniambia shabiki yangu, sasa mbona unaniambia nikutajie username yangu ya Instagram?
Mm.
Nikamwambia nitajie, mimi sijakufollow.
Mm.
Kwa pale nikaingia nikamfollow.
Mm.
Wakati kahudumia anatoka sasa. Kabla sijaenda kuhudumia mimi. Nikamwambia fanya juu chini, naomba namba yako.
Yeah.
Akanitajia namba lakini kwa kusuasua, yani anaikosea kosea. Alafu mimi unajua kwenye kuclaim niko fast sana, nikaiclaim. Kwa wakati nimefika pale nahudumiwa, nikaandika, yani baada ya kuandika hata kwenye unajua benki kuna peni pale, nikaiandika fast na sisahau.
Eh. Eh.
Nikahudumiwa, niliporudi kwenye gari nikaitext.
Eh.
Nikamwandikia mchomvu hapa. Mchomvu.
Mm.
Haijajibiwa. Jioni haijajibiwa. Usiku haijajibiwa. Nikasema subiri niende hewani. Kila nikipiga nakata. Kila nikipiga nakata. Akasema ina noma. Asubuhi yake nikamtext tena. Kitu blue tick.
Ah! Kasoma.
Anasoma lakini ajibu, anasoma ajibu.
Eh?
Kwa tukaa hivyo hivyo nikampotezea, nikakaa kama siku mbili. Nikaona hai. Akasema huyu ndo mtambo.
Kaja mwenyewe.
Kaja mwenyewe mtoto. Hai. Nikamwambia vipi uko wapi?
Eh.
Hamna, tunakusalimia.
Mm.
Imekata kesho yake. Kwa tukawa tunachati kwa manati manati.
Ah, okay.
Sasa siku moja Instagram kuangalia nikaona kapost kwamba anaenda movie.
Mm.
Aenda movie Dar Free Market.
Ah!
Nikasema hapa hapa.
Hapa.
Hata kama na mishe zangu mimi nakacha naenda. Kwa hiyo imefika nikaa naangalia sasa anaenda kweli au unajua wasanii nao mtu anaweza kapost kumbe hamna chochote. Kuangalia tena kapost ipo kwenye gari anaenda kuna wenzake.
Eh.
Nikasema hapa hapa sasa.
Mm.
Nikafika Dar Free Market pale unajua kuna cinemas na ni hall nne.
Yeah.
Ni ipi sasa? Nikasema kwenda kumuuliza dada pale kama kuna Linah amekuja kuna nini hapa. Atakuwa na disclose nani za mteja kwa inakuwa noma.
Eh. Mm.
Nikasikilizia pale pale mzee.
Na mwanangu kumbe umeasa hujapata kirahisi eh?
Nikasikilizia pale pale maana nikaona anakuja. Sasa unajua nani wasanii nao kwa entourage watu 7 8 wapo kibao.
Eh, wako kibao. Mm.
Kaenda kata ticket pale. Amekata, mimi nimekaa pembeni kwenye viti. Kata ticket afu kaingia. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikamwambia hao naenda kuangalia movie gani? Akanitajia sasa. Nikamwambia na mimi nikatie nafasi. Akaambia nakumbuka alikaa seat namba 12M.
Mm.
12M nikamwambia mimi niweke 12L karibu. Niweka. Nikaenda nikakaa. Sasa kwenye movie mimi siangalii concentrate na movie wa nini.
Chungulia tu.
Mimi nachungulia vipi? Kwa sababu mimi niko juu, chini naangalia huyo.
Yeye yuko chini. Mm.
Nikamshtua. Unanikumbuka? Sikukumbuki.
Ah!
Sikumbuki. Nikamwambia namba yako hii sio hii. Hiyo sio namba yangu. Nikamwambia tulikutana benki. Ah, benki siku ile. Bwana text hata nikaanza kumuonyesha sasa ile trend. Hata ujibu hivi. Hamna bwana, hiyo sio namba yangu. Kumbe kanipa namba ya mshikaji wale, washikaji wale.
Ya mshikaji wake. Linah bana. Sasa nishamjua na toka kwa hiyo namba mimi namjua alishakupa mwenzake eh?
Nikamwambia naomba namba yako. Sasa pale nikasema akikataa, mwenyewe anajivua manyota.
Mm.
Nikampa simu. Taandika na suasua tena kama kawaida. Nikasema ile nayo changa hiyo. Aliponipa tu namba nikaikopi, nikaenda Truecaller nikaangalia yenyewe.
Mm.
Nikasema sasa sitaki pupa kama mwanzo. Huyu kesho asubuhi sasa kesho yake nimeamka.
Utaki kuonekana una njaa.
Sasa nikaana na njaa Mnyamwezi. Nikamtext sasa.
Eh. Eh.
Vipi ile movie ya jana vipi?
Eh.
Tunaongelea movie sasa.
Mm.
Kwa nzuri, mimi nimeipenda, nataka niirudie tena. Ah, sawa, wewe kama ananiambia kama wewe, nikamwambia mimi nataka unisindikize. Sitaweza, sijui nini nini. Vitu kama hivyo.
Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi naomba unisindikize. Uko wapi? Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi MultiChoice karibu na nili na Dafi Market. Uko wapi? Nipo THT. Unajua mitaa ile ile Leaders kama Triangle.
Pale pale.
Nikamwambia nakuja. Naweza niingia kwenye nia nikamfuata THT. Kamaliza vitu vyake, nimekaa mzee kutoka saa 11 jioni hadi saa 2:15 usiku. Niko nje tu nimepaki kwenye magorofa tu nasikilizia.
Sikilizia tu mwanangu.
Akatoka. Kama nisindikize mimi naingia movie ya saa 4. Poa, haina noma. Nashukuru Mungu sasa crew haikuwepo.
Mwenyewe mwanangu.
Wewe mwenyewe.
Kajilia mzigo kama nakuona hivi.
Kaingia kwenye gari tukaenda. Nikarudia.